Karibu sana mwanamichezo, karibu tuyazungumze yale ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri viwanjani. Kubwa zaidi ambalo linaendelea hivi sasa ni Kombe la Mapinduzi Zanzibar msimu huu wa 2023. Jana kulikuwa na mchezo wa Singida Big Star wakiwakaribisha KMkm katika uwanja wa Amani pale visiwani Zanzibar, na mchezo huo ulimalizika kwa Singida Big Stars kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya KMkm Sports Club. Kubwa zaidi ambalo limefanya ni kuletea taarifa hii ni kuchambua yale matukio muhimu na makubwa ambayo yalionekana kwenye mchezo huu, mchezo ambao ulikuwa ni muhimu sana na ni mchezo ambao ulikuwa una ladha ya aina yake katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi msimu huu wa 2023. Kubwa zaidi, kwanza tupate takwimu za mchezo kwa ujumla, namna gani ambavyo ulikuwa kwa pande zote mbili kati ya Singida Big Star na KMkm. Ukija kwanza ukiangalia shot on target ambazo walipiga Singida Big Stars, Singida Big Star walipata shot on target 5 na KMkm walipata shot on target 2, na katika hizo shot on target 5 za Singida Big Stars 2 zilikuwa ni magoli, na shot off target Singida Big Star walipata shot off target 1 na KMkm wao walipata shot on target 3. Vile vile kona, Singida Big Stars walipata kona 5 na hawa KMkm walipata kona 2. Faulo, Singida Big Stars walicheza faulo 16 dhidi ya 8 kwa KMkm Sports Club. Ukija kuangalia offside kwa Singida Big Star wao hawakuotea hata mara moja. Ukija ukiangalia KMkm wao waliotea mara 4. Kadi za njano ilikuwa ni moja kwa Singida Big Stars na KMkm walipata kadi 2 za njano, na kadi nyekundu kulikuwa hakuna kwa pande zote mbili. Ukija ukiangalia umiliki wa mpira kwa dakika zote 90, Singida Big Stars walimiliki kwa asilimia 52 dhidi ya 48 kwa KMkm. Kwa namna ambavyo takwimu za mchezo huu kwa ujumla, jinsi ambavyo ulikuwa, utakuja utaangalia tu kwamba ni namna gani Singida Big Stars siku ya jana waliweza kuonyesha mchezo wa aina yake katika visiwa vya Zanzibar na katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi msimu wa 2023. Pia tukianza kuliangalia goli ambalo alilifunga Bruno Gomes dakika ya 19 tu ya kipindi cha kwanza katika mchezo ambao ulikuwa unachezwa katika kiwanja cha Amani visiwani Zanzibar. Jana Singida Big Stars walikuwa wako bora katika upande wa kulia wa safu yao ya ushambuliaji, na hawa KMkm walikuwa wana madhaifu katika upande wa kulia, kwa sababu ukija ukiangalia goli ambalo alilifunga Bruno Gomes dakika hiyo ya 19, utaangalia upande wa kulia wa KMkm walikuwa hawako vizuri. Kwa sababu kuna pasi ambayo ilitoka kwa Singida Big Stars ikamkuta Bruno Gomes akiwa na walinzi wawili wa KMkm, na mpira ule hata hakuweza kuutuliza. Ni kutokana pia labda na uwezo ambao alionao Bruno Gomes, na aliweza kunyoka nao moja kwa moja, hakuwa na bugudha yoyote baina ya hawa walinzi wa KMkm, na moja kwa moja akaweza kutumbukiza mpira katika kamba. Na ukija ukiangalia goli hilo ambalo lilifungwa ni mita chache kutoka nje ya 18. Utakuja kuangalia uwezo binafsi wa mchezaji huyu Bruno Gomes ambaye siku ya jana aliweza kuonyesha kiwango cha aina yake katika mchezo ambao walikuwa wanacheza Singida Big Stars dhidi ya KMkm. Na katika safu ya kiungo pia ya Singida Big Stars jana walikuwa wanacheza vizuri sana katikati, licha ya kukosa baadhi ya wachezaji ambao huwa mara nyingi wanakuwa wanacheza nao katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini jana Singida Big Stars imeweza kuonyesha uwezo wa tofauti licha ya hawa wachezaji nyota ambao wengine Huwa tunawafahamu na tukiwaona katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara tunaamini kwamba Singida Big Stars inakuwa iko full, kwa sababu ukija ukiangalia kama jana hatujamuona beki wao Pasco Wawa, hatujamuona mshambuliaji Meddie Kagere. Kwa hiyo tungekuwa na wachezaji hao jana, tungewaona hao wachezaji kwa Singida Big Stars, labda tungekuwa na matokeo zaidi ya hizi bao mbili ambazo walizipata jana Singida Big Stars. Pia kwa madhaifu ambayo walikuwa nayo KMkm katika upande wao wa kulia wa safu yao ya ulinzi, hata bao ambalo alikuja akalifunga Yusuf Kagoma. Huyu ni mshambuliaji ambaye ametoka kule Geita Gold katika dirisha dogo la usajili. Singida Big Stars wameweza kumchukua. Alifunga bao lake dakika ya 33 pia ya kipindi cha kwanza. Ukija ukiangalia ni free kick ambayo ilipigwa na ikawakuta walinzi wa KMkm na mpira ule ukawa umerejea, lakini kwa uzoefu wa Yusuf Kagoma aliweza kunyosha mpira ule na ukapita walinzi. Angalia picha hii, namna gani walinzi na wachezaji wote wa KMkm walivyokuwa ndani ya box, lakini mpira uliweza kupenya katikati yao na ukaweza kuingia katika goli. Fikiria kuna wachezaji wanne wa Singida Big Stars kwenye box, lakini ukiangalia hawa ni kuhesabia ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Yani wachezaji 10 wote wapo ndani ya box, lakini Yusuf Kagoma aliweza kuupenyeza mpira katika line ya hawa KMkm na wakaweza kupata bao dakika 33. Utakuwa unaangalia madhaifu ya hawa KMkm ambao wao kwa mujibu wa Wazanzibari ndiyo timu pekee ambayo imepewa hadhi ya kuweza kutetea na kwenda nao kwenye kombe hili la Mapinduzi msimu huu wa 2023. Kwa hiyo madhaifu ambayo walikuwa nayo KMkm waliwafanya Singida Big Stars kuonekana wakiwa bora, na pia hii KMkm inakuja kukutana na Young Africans kwa mchezo ambao wameuonyesha siku ya jana. Ni wazi kwamba wakija wakikutana na timu bora kama Young Africans wanaweza wakawa wana wakati mgumu sana. Kama Singida Big Stars siku ya jana wameweza kuwapa tabu na hawakuwa na nyota wale ambao mara nyingi sana tumezoea kuwaona. Kwa hiyo utatambua kwamba uwezo ambao walikuwa nao Singida Big Stars na KMkm ilikuwa ni mbalimbali. Sijajua labda ni kwa sababu labda ya ubora wa ligi ya Tanzania. Tanzania bara ni ligi bora kuliko ligi ya visiwani Zanzibar. Ndio maana tumeangalia mchezo wa aina yake, mchezo wa tofauti. Pia ukija ukiangalia hizi shot on target mbili ambazo walipiga hawa KMkm, ilikuwa ni kipindi cha pili, kwa sababu waliweza kufanya mabadiliko katika safu ya ushambuliaji wao, na hizi shot on target mbili zilikuwa ni za moto kwelikweli. Waliweza kubadilika katika kipindi cha pili, waliweza kumiliki mpira, ndio maana hata hizi asilimia 48 tumeweza kuziona katika umiliki wa mpira katika baada ya mchezo huu kumalizika. Kwa hiyo ukija ukiangalia jana kiufupi tu, Singida Big Stars walikuwa wako bora dhidi ya KMkm, licha ya KMkm kuja kuwa bora katika kipindi cha pili na wakaweza kumiliki mpira na wakaweza kupata shot on target hizo mbili, na walipeleka pressure kubwa sana katika safu ya ulinzi ya hawa Singida Big Stars, na tukaweza kuangalia ladha kidogo ya mchezo, tukahisi kama labda tunaangalia michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini hii ilikuwa ni kombe la Mapinduzi Zanzibar msimu huu wa 2023. Kwa mchezo ambao ulikuwepo siku ya jana, ukija ukiangalia kama golikipa wa KMkm angekuwa na yeye ana madhaifu kiasi chake, miongoni mwa hizi shot on target ambazo walizipata jana Singida Big Stars 5, nao alifanya save kama mbili ambazo ukija ukiangalia mlinda mlango aliweza kuwasaidia sana KMkm. Na kwa mchezo pia kwa Singida Big Stars, ukija ukiangalia golikipa wao naye kuna baadhi ya makosa ambayo alikuwa anafanya licha ya kuto kupata bao hawa KMkm, lakini kuna madhaifu ambayo aliyafanya golikipa wa Singida, na kama wangekuwa wako bora vizuri katika safu ya ushambuliaji wao zaidi katika kipindi cha pili, nadhani wangeweza kupata bao lolote la kuweza kuwafutia machozi katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar. Kubwa zaidi ni hayo matukio machache na namna mchezo ambavyo ulikuwa, ndicho ambacho kimefanya leo hii Mimi nikuletee uchambuzi huu yakinifu mfupi wa michuano hii ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar. Endelea tu kukaa nasi kwa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, kwa sababu siku ya leo tunatarajia kuangalia mchezo mkubwa wa Simba Sports Club dhidi ya Mlandege ambao utachezwa majira saa 2 na dakika 15 za usiku. Pia kuna mchezo wa Azam Football Club siku ya leo, nao pia tutatarajia kutazama na tutauchambua na magoli yake, pia namna gani mchezo ambavyo utakuwa na matukio yake yote utayapata kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya wewe ni kusubscribe ili usipitwe na taarifa mbalimbali za kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Hii ni Mwamba 5, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri wakati wote. Asante.